Okay? Karibu sana katika somo letu la leo ambapo tunaenda kuangalia viashiria viwili vinavyoonyesha kwamba wewe unapoteza muda wakati unaongea na simu. Tupo katika zama ambapo mawasiliano ni kitu muhimu sana katika kuunganisha watu wawili walio katika maeneo tofauti au walio katika eneo moja ila wangependa kuwasiliana kuhusiana na ujumbe fulani. Na simu kimekuwa ni kifaa muhimu sana katika kufanya haya mawasiliano na kuunganisha watu mbalimbali. Sasa kuna viashiria mbalimbali ambavyo vinaonyesha kwamba kadri unavyokuwa unatumia simu kuna muda mwingi sana ambao unakuwa unaupoteza, ambapo laiti ungeutumia vizuri huo muda, pengine ungeweza kufanya mambo mengine mazuri sana na yenye manufaa. Sasa leo hii ningependa nikuonyeshe vitu viwili, viashiria viwili ambavyo vinaonyesha kwamba yani unapokuwa unaongea na simu hapa tayari umeanza kupoteza muda wako. Ukiona umeingia kwenye huu mtego, ukiona hivi vitu viwili vimeanza kukukumba, basi ujue kwamba tayari umeshaanza kupoteza muda. Kitu cha kwanza, ukiona unaanza kuongea mpaka unaanza kumwambia mtu hivi, mambo mengine vipi huko, nipe habari. Yaani unaanza kumuuliza mtu maswali kama hayo, au yeye anaanza kuuliza maswali kama hayo, hapo unapaswa kujua kwamba umeshaingia kwenye mtego wa kupoteza muda. Hamna pointi ya maana tena mnaongea na huyo mtu. Kwa hiyo huo muda unaweza ukautumia kukata simu na kuanza kufanya mambo mengine ya maana, kwa sababu hamna pointi nyingine kabisa ya maana ambayo mpaka hapo mnakuwa mnaongea. Kitu cha pili, kiashiria cha pili kinachoonyesha kwamba wewe unapoteza muda, ukiona umeanza kuulizia maisha ya watu wengine au umeanza kuzungumzia mambo ya watu wengine, umeanza kuulizia umbea, hiyo ni ishara tosha kwamba tayari umeshaingia kwenye mtego wa kupoteza muda. Kwa hiyo huo muda huo ungeutumia tu vizuri, inafaa ukate simu ili uanze kufanya mambo mengine ya maana ambayo yatakuwa na manufaa kwako kwa sasa hivi na kwa siku zijazo. Hivyo ndio viashiria viwili ambavyo vinaonyesha kwamba tayari wewe umeanza kupoteza muda wakati unaongea kwenye simu. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog, na kushauri sana uhakikishe kwamba umesubscribe kwa ajili ya videos na mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yanakuja. Asante sana na nikutakie kila la heri. Hakikisha kwamba umetembelea Songa Mbele Blog kwa ajili ya kujifunza mambo mengine zaidi ambayo nakuwa nayawasilisha kwa mfumo wa makala. Asante sana na nikutakie kila la heri.